Bado tupo wapendwa, tunazidi kumtumainia Mungu, kwa maana tupo kwake, tulitoka kwake, tunaendelea kuwako kwake. Yeye ndiye aliyetuumba, atujuzaye yote tuyanenayo mbele yake. Amina. Kila binadamu yuko duniani, ila amekuja kwa kusudi tu kufanya kazi ya Mungu, kufanya kazi ya Mungu, kufanya mapenzi ya Mungu. Bado namwangazia mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile. Ameuawa mtoto wake Wokovu, ameenda jela gerezani, ametoka. Hiyo yote kutetea haki, kupinga udhalimu, kupinga udhalimu, kupinga udhalimu ndio imemfikisha popote alipo. Kupinga udhalimu, kupinga ubaya wa wabaya. Je, ni nani anayemhangaisha? Ni nani anayemhangaisha? Ni muovu au ni waovu au ni wadhalimu? Mtoto wake ameuawa Wokovu, bado ameenda jela, ametoka. Kila mmoja anachumia tumbo lake, kila mmoja anachumia tumbo lake. Yeye amependa nchi yake, amempenda Mungu na ameipenda Injili ya Kristo. Injili ya Kristo ni kuhubiri udhalimu. Unaweza ukaona watu wanauawa, wanadhulumiwa, ukakaa kimya. Watu wanauawa, wanadhulumiwa, wanajitapa kuwa tutapoteza watu na msiwatafute. Binadamu bado anajinua, binadamu bado ana kiburi mbele ya Mungu, binadamu bado ana kiburi mbele ya Mungu, bila kujalisha uchache wa miaka yake 120 ni miaka michache, lakini binadamu bado ana kiburi, bado ana kiburi. Mtumishi wa Mungu Mbarikiwa ameonyesha upendo kwa taifa hili, ameonyesha upendo kwa ulimwengu, ameonyesha mfano wa upendo na kupinga udhalimu, na kupinga udhalimu. Madhara ya udhalimu ni makubwa. Madhara ya udhalimu ni makubwa. Madhara ya udhalimu ni makubwa, ni makubwa. Madhara yake ni makubwa. Madhara yake ni makubwa. Anahubiri haki, anahubiri upendo, ila bado mnamuandama, bado mnamuandama. Nyie mnachumia matumbo yenu. Tumbo halijawahi kuwa na shukrani. Tumbo halijawahi kuwa na shukrani. Tumbo halijawahi kuwa na shukrani. Hata ulipendeje. Tunakula, tunaishi, chakula kinaenda tumboni, kinatoka, ila tumbo halijawahi kuwa na shukrani. Mwanadamu, hakuna utakachokipata kikawa faraja ya moyo wako.
Kipo, uwe na magari, uwe na nyumba, uwe na cheo, uwe unaona, uwe na kila kitu cha dunia hii, bado hautakuta faraja ndani yake, bado hautakuta faraja ndani yake. Kila siku utatafuta kitu kipya cha kukufariji, hautakikuta humo, hautakikuta humo. Utatamani uwe na cheo, ukipata cheo utaona sio mwisho wa faraja yako. Utatamani uwe na pesa nyingi, ukiwa nazo hautaona kama ndio ukoma wa faraja yako. Kila utakachokipata bado unahitaji kingine, bado unahitaji kingine, bado unahitaji kingine. Kwa hiyo kama watu wataendelea kulia na kuonewa katika taifa lao, katika nchi yao, alafu mtu unaongea, watu wanalia, watu wanateseka kwenye nchi yao, kwenye nchi yao, unaambiwa unaongea lugha ngumu. Lugha ngumu ipi? Muendeleze udhalimu wenu, alafu mwambie unaongea lugha ngumu. Lugha ngumu ipi? Lugha ngumu ipi? Kila siku binadamu anajiinua. Duniani hakuna utakachokitafuta ukaona ndio mwisho wako wa kukipata. Ukikipata utahitaji kingine, utahitaji kingine, utahitaji kingine, utahitaji kingine. Imetupasa tuwepo mbele za Mungu na kupinga udhalimu wa wadhalimu na kutetea wanaoonewa na wadhalimu. Tumtukuze Mungu siku zote za maisha yetu. Amina, amina.